Namna moja ama nyingine, naona pia tajiri anahusika katika kukwamisha kwenye huu mchakato mpya ambao Simba wanaendelea kuendelea kufia kwenye mafanikio, kuwa Simba kama taasisi, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sababu kuna tajiri Simba ikifanya vibaya huwa tunaona na tweet kwenye ukurasa wake wa Twitter, hata wapi anachapisha machapisho yake pia Instagram, kwamba yeye anasema ametoa hela ya usajili, kwamba ametoa kiasi fulani, kwamba watu wasimlalamikie sisi kama mashabiki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi naona pia hilo ni tatizo, kwa sababu haiwezekani awe anasema kama hivyo kwamba yeye anatoa hela alafu yani ina maana kuna watu pale wapo ambao wanawapa hela kwamba hawaamini.
Kwa nini?
Maana yake pia tuliona alisema itafikia hatua atawataja.
Atawataja ambao wanakwamisha huo mchakato. Ndio.
Lakini mpaka leo tunaona bado hajawataja, na tunaenda msimu mpya huu, tunaona tu tuna maingizo mengi yanafeli.
Ndio. Ndio.
Wachezaji wengi hapa tunaona sasa hivi wanavunjiwa mikataba, hela nyingi hizo zinatumika kwenye kuvunja mkataba. Hawa tunaona kina nani hawa?
Okejepha.
Okejepha alikuja alisali miaka miwili yule, lakini naona ameondoka.
Ndio.
Yule fullback wa kushoto pia Noma, tunaona pia anaondoka.
Nouma. Ndio.
Hela nyingi hizo tunafeli katika usajili. Pia mimi naona Mo pia ana tatizo. Aya, akae ajiangalie, na management yake nzima.
Ndio. Nini akifanya Mo Dewji?
Mimi naona alete nguvu mpya. Alete nguvu mpya kwenye upande wote wa management.
Kwenye upande gani?
Maana tunaona sio anarudisha sio kina nani watu wa zamani huko.
Kina try again walikuja kaondoka.
Walikuja wakaondoka, sio anarudisha sio kina nani. Yanga wenzetu wametuzidi bwana, kusema ukweli. Wana vijana wengi, wana damu changa pale zinafikiria. Kuna wengine pale wanafiana, wana mbinu mpya katika kushinda hizi mechi zetu. Naam.
Unaamini kwamba tukirudi kwenye pointi yenu kwamba kila siku mnafungwa, na hili swali na wote nye, mnaamini kwamba pia Young Africans wamewazidi nje ya uwanja?
Yeah. Mimi nahisi ndio wametuzidi nje ya uwanja.
Kivipi?
Labda ndugu yangu Kiume.
Naomba nilijibu.
Ndio.
Unapozungumzia timu kupata matokeo mabovu dhidi ya mtani, sio mtani tu, nazungumzia ule msimu, I think msimu uliopita FA tunatolewa na Azam Sport.
Ndio.
Angalia the way timu ambavyo ilikuwa na flow. Tunazungumzia kina Inonga. Zungumzia, rudi tena kwenye mechi tunafunga goli 5. Angalia the way timu inavyo flow. Yaani timu inacheza kana kwamba wachezaji hawalipwi. Haya, huko mbali turudi mechi ya juzi ya kuamua ubingwa.
Ndio, ya kuamua ubingwa.
Angalia bonus ambayo kaeka mtani wetu. Bonus iliyowekwa ni milioni 900 endapo timu ikipata matokeo.
Ndio.
Na nimesikia za ndani pia kwamba hela imetolewa lakini imeishia katikati.
Sisi wachezaji bonus zao zilizoahidiwa zile za kafu si za nini zile, walikuwa hawajalipwa mpaka wanaenda kwenye dabi
Ndio.
Ndio.
wanaweka mgomo.
Sasa timu
Ndio.
Wenzetu hela imetolewa kabla ya mechi.
itakuwaje na motisha?
Kabla ya mechi
Timu
Wewe unaonaje?
ndo tunarudi kwamba wametuzidi nje ya uwanja.
haiwezi kuwa na motisha.
Uongozi, tunarudi kwenye uongozi. Uongozi wajitafakari na wajitathmini. Kama tunavyoilaumu Azam kuwa na wachezaji wazuri na ifanye vizuri kwa sababu ya viongozi waliokuwepo. Ugonjwa wa Azam sasa unahamia kwenye klabu yetu ya Simba Sport Club. Viongozi wajitathmini the way ambapo wanavyoweza kucheza mechi kama hizi. Tunazungumzia, angalia hata mechi ya Raniliu. Tunaenda kucheza fainali na Berkane.
Berkane.
Kana kwamba ni mechi ya kawaida, wakati ni mechi ya kuamua ubingwa. Watu wanacheza kana kwamba yani I say. Swala la posho, swala la marupurupu mengine yawe yanazingatiwa kwa wachezaji, kwa sababu mchezaji kama mchezaji inabidi akili yake iwaze kucheza mpira, sio mchezaji tena anawaza na mambo mengine ya nje ya uwanja. Inabidi mchezaji atimiziwe majambo yake, anapoingia uwanjani akili focus na uwanja, akili focus na mpira.
Na uwanja.
Ndio.
Kama anachokifanya wachezaji wenzetu.
Nyie mnatamani kuwa wanachama, lakini hapo awali walikuwepo wanachama. Tunaona kina Simba, kina Kisugu na kadhalika. Na lolote la kuambia wao labda?
Mimi naona neno moja kuongea.
Ndio.
Ndugu zetu wanachama wa klabu ya Simba waache kutumika.
Kivipi?
Wanachama wengi mimi naona anatumika kwa maslahi makubwa ya klabu.
Ndio.
Nani anakuwa hawaongei kwa maslahi ya klabu. Wao wanafuata maagizo kutoka juu. Mimi ningewaacha hilo tu. Ningewaambia tu hilo. Waache kutumika.
Sijasikia
Maneno unini uhalisia wanauona ila kwa sababu wao wana influence kubwa kwenye jamii. Wakisikilizwa, wakiongea wao watasikilizwa.
Ndio.
Kwa hiyo wakipewa propaganda zao, wakija wakituaminisha huku, tuwe tunawasikiliza. Waache ujinga huo, waache kutumika.
Sawa sawa.
Simba tuwe wamoja, tushikamane kama Yanga. Yanga wao waligoma tuchezi na kule hawakucheza.
Ndio.
Lakini sisi tumetingishwa kidogo kimya, tumepeleka timu mwisho wa siku tumepiga chuma.
Mechi tunaambiwa inachezwa saa 8.
Saa 8.
Mechi saa 11 tunaambiwa saa 8. Siku zote wamekaa.
Sisi hatuna msimamo. Sisi hatuna msimamo.
Lazima tufungwe. Alafu mechi ya kuamua ubingwa. Yaani mechi ya kuamua ubingwa mpaka saa 8 hatujika tunacheza. Saa 11 tunapeleka timu. Utakosa kufungwa.
Ndio hicho tu.
Uongozi ujitathmini, uongozi ujitathmini. Mangungu na wenzio mjitathmini. Sisi tunataka tujisajili tuwe wanachama. Sisi vijana tunataka tuwe wanachama wa klabu. Sisi sasa hivi ni mashabiki tu. Tunataka tuchangie klabu yetu. Hatuelewi tunaenda wapi, hatuelewi tunafanya nini.
Ningependa nichangie neno moja kwa mada ambazo wamezungumza vijana wenzangu kwenye masuala ya mabadiliko na mambo ya usajili.
Ndio. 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 Ndio.
Na naona mzigo mzito, mzigo wote wameushusha kwa Mangungu.
Ndio. Ndio.
Mimi ningekuwa tofauti kidogo.
Ndio.
Kwa sababu naona sio Mangungu peke yake ndo mwenye makosa katika huu mchakato wa Simba Sport Club.
Ndio.
Naona pia tajiri